Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital? Ni Jumapili ya Julai 21. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti, nikukupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Kukufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi na tunazo habari nyingi, lakini kubwa kuhusiana na namna ambavyo urais unavyoleta kama mvutano hivi CCM, urais unavyoisumbua CCM. Tunaona kuna mjadala umeibuka sasa hivi kufuatia sauti za viongozi, waraka uliotolewa. Kwa kina tunaona katika Mwananchi namna gani ambavyo urais unavyoitesa CCM. Kuna taarifa kuhusiana na mwanamke ambaye amekwamisha wizi wa magari ya serikali. Ni magari 10 ya serikali kwa anatakiwa kuibiwa, lakini mwanamke ameweza kuzuia huo wizi na ametoa simulizi yake katika Mwananchi ilikuwaje mpaka ameweza kunusuru kitu kama hicho. Taarifa nyingine kuhusiana na utata wa kifo cha mwanafunzi ambaye alikutwa amefariki bafuni kule Morogoro. Kuna utata fulani ambao umeshaanza kujionyesha. Utata wa aina gani? Upo katika gazeti la Mwananchi. Ukipata nakala yako ya Mwananchi utakutana na habari hizi na nyingine nyingi kwa kina ambazo zimefanyiwa uchambuzi. Tukiachana na Mwananchi tunakuja upande wa gazeti la Thecitizen. Nako tuko vizuri, habari ziko nyingi zikiwa zimeandikwa kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza kama unavyofahamu wengi. Bado swala la CCM nako huku tunalo kwamba waraka wa Makamba na Kinana unavyoivuruga CCM. Yanayoendelea nadhani wengi tunayasikia. Kwa kina ipo katika Thecitizen. Namna gani mvurugiko umekuja. Kuna taarifa kuhusiana na uzinduzi wa reli ya ambayo inatoka Tanga kwenda Kilimanjaro. Wafanyabiashara wamezungumzia ile na kusema kwamba inaenda kuleta motisha kidogo kwenye biashara, yani inaenda kuleta tumaini kwenye swala zima la biashara. Tumekufanyia uchambuzi pia kuhusiana na ripoti ya WHO kuhusiana na swala la ugonjwa wa ukimwi. Unaambiwa kwamba ukimwi bado ngoma nzito. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kaonekana kuna ukimya, mengi yazungumzwi wala kampeni sio nyingi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, lakini unaambiwa bado ngoma nzito na watu wasibweteke kupambana na ugonjwa huu. Tukiachana na Thecitizen, nikija upande wa michezo na kutana gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahiri linaloandikwa na waandishi waliobobea katika masuala ya michezo. Mambo yote ya michezo yanapatikana Mwanaspoti. Unaambiwa kutoka South huko tuko live moja kwa moja. Timu ya Simba imeweka kambi kule nchini Afrika Kusini. Tunaye mwandishi wetu kule anatuletea kila linaloendelea katika kambi hiyo ya Simba. Unaambiwa kwamba mamilioni yametumika katika kuifanya hiyo kambi iwe moto. Mastaa kama Boko, Kagere wanaliamsha huko kuonyesha kuelekea katika msimu mpya wa ligi, tujiandae, utamu unakuja. Tukija upande wa Yanga nako unaambiwa kwa mambo moto. Akina Balinyi wiki mbili tu, lakini huo moto unaonyesha sio wa nchi hii, moto mkali. Tujiandae katika msimu mpya wa ligi, tunaambiwa kwamba Simba moto, Yanga moto. Sisi tuendelee kusubiria nini kitakachojiri. Upande wa Azam nako wako vizuri, wanasaka rekodi za Wakenya kwamba usajili wao wanataka kuangalia sasa nini kinaendelea katika msimu mpya wa ligi. Tukija upande wa kimataifa, Lukaku kimeeleweka huko Inter Milan. Nini sasa dili lake la Inter Milan limeeleweka na kwa kina ilipo katika gazeti ya Mwanaspoti. Naishia hapa mimi, lakini wewe mtazamaji, pita katika meza za magazeti upate nakala ya magazeti haya, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Na vile vile usiache kutembea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, na usubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.